Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media, karibu kusikiliza idhaa za Kiswahili. Kwa majina naitwa Isidore Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni habari kwa ufupi. Visa 505 vya maradhi ya kipindupindu vimetibiwa, ambamo vifo 7 vimeorodheshwa toka mwezi Januari hadi mwezi huu Novemba, kwa mujibu wa madaktari wa afya. Hali ya usalama inaendelea nafuu wakati huu wa karibu na uchaguzi katika vijiji vilivyoko kusini mwa tarafa ya Moba, amethibitisha administrator wa siasa na udhamini. Na vifaa muhimu katika redio za nyumbani, Radio Marungu FM na runinga Moba FM vimeungua baada ya radi mbili mfululizo kulipuka wakati wa mvua kubwa ilionyesha siku ya Jumatano mapema asubuhi. Habari kamili. Mkuu daktari mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba Bernard Mundembo amethibitisha kutoa huduma za tiba kwa visa 505 vya maradhi ya kipindupindu toka mwezi Januari hadi mwezi huu Novemba, na kwamba wameorodhesha vifo 7 kutokana na maradhi hayo. Mundembo ametoa taarifa hizo katika mkutano ulioitishwa wiki iliyopita kupekua ugonjwa huo ambao unaelezewa ni ugonjwa wa athari zaidi kuteketeza uhai wa binadamu. Maradhi hayo yanayotokana na uchafu yanaikumba zaidi maeneo ya vijiji vya mwambaoni mwa ziwa Tanganyika. Daktari huyo alisema vijiji vinavyoathirika zaidi ni pamoja na kijiji cha Muliro kiliyoko mashariki kusini mwa tarafa kwa zaidi ya kilomita 300 na makao makuu ya Moba ambako visa 37 vimeorodheshwa katika wiki ya 44. Moba Por, Kizike, Kapote, Livwa na Kapakwe ni vijiji vinavyokumbwa na maradhi ya kipindupindu. Aidha, dawa na zana muhimu kukabiliana na maradhi hayo inazidi kutolewa, wamesema madaktari wa afya katika mkutano huo. Wakati huo mkuu wa administrata wa tarafa Mumbere Kageni Didier ameitisha wakazi kutekeleza masharti ya usafi ili kujikinga na kipindupindu na kuthibitisha kwamba lakini vipimo havijathibitisha kabisa kuwapo maradhi ya kipindupindu katika eneo ya afya ya Moba.
Ndio mpango ambao tunakamata na hawa wa partenaire, wamesema ya kwamba wataendelea kuikala pamoja na maservice yetu technique, na hiyo service technique ni hawa watu wa ma zone de santé, donc deux zones de santé, zone de santé Kasimba et zone de santé Moba, kusudi waweze kuikala kuangalia namna gani wanapasha fanya makomisio. Hiyo makomisio itaendelea kudescendre sur terrain na iende prelever ile banaita maechantillon. Est-ce que maechantillon ile taleta resultat ya réellement Moba tuko na choléra ou bien réellement kuko maka yenye iko na kuwa suspecte mais haiko makolera. C'est pourquoi tumeikala nao, wameenda hii saha mutere na wameendelea kufanya maankete zaidi ili tuweze kudéclarer ou bien choléra iko ku territoire yetu ya Moba ou bien ni maka ya kususpecter ndio wanasema ya kwamba ni kolera. Bwana journalist, na waomba wakazi wote wa territoire ya Moba muanje kuwa nafanya usafi, na hiyo usafi ni usafi ya maparcelle, kukuwa na mawese, kukuwa na madushi, kukuwa na ile mashimo ya kutupia buchafu, kukuwa na maétalages kwa kutia kahala wakati unasukula masahani, wakati unatoka ndani kuwese usikose kusukula mikono vizuri. Ni hiyo ndio tunaweza kuambia wakazi wetu wa kando kando ya Moba. Anduka ni mambo mengi tuweze kukua watu wa usafi.
Maradhi hayo yanayokisiwa kuwa ya kipindupindu inatokana na uchafu, hasa wakati huu wa mvua ambayo maeneo yenye joto zaidi ndiyo yenye kuathirika na ugonjwa huo. Gavana wa jimbo la Tanganyika Richard Ngoy Kitangala ametangaza kusitishwa kwa muda kwa bariera za kijeshi na kodi za barabara dhidi ya pikipiki na kinga pamoja na kodi dhidi ya biashara ndogo ndogo, etalaje kwa Kifaransa. Amethibitisha hatua hiyo katika kibarua alichokisaini hapo Novemba 3 akiwa ziarani katika tarafa ya Kongolo na kuwalazimu maadministrata wa tarafa kusambaza taarifa hizo. Hata hivyo, mkuu wa administrata wa tarafa Mumbere Kageni Didier amekusanya wanabiashara na viongozi wa idara husika na viongozi wa vyombo vya usalama kuzungumziana kuhusu hatua hiyo kabla ya kutangazia rasmi umma katika vyombo vya redio.
Nous sommes en possession avec La note circulaire de monsieur le gouverneur de la province de Tanganyika.
Tupo na kibarua cha bwana gavana wa jimbo la Tanganyika. Hii ninasisitiza ni kwa muda alisitisha kodi kadhaa na alisema hivi: ninasitisha kwa muda barieri ya usalama yenye kuwekwa hapa na pale, na ninasitisha kodi zidi ya biashara ndogo ndogo. Alafu kama ni kutokana na barieri yenye kupatikana huko Kala, yeyote inapashwa kuondoshwa. Kama ni kutokana na barieri iliyopo huko Kasenga, hapo tunasema yote imesitishwa na Mheshimiwa Gavana Ngoyi Kitangala. Tunasema kwa raia yetu iwe makini ili mtu asije akawadanganya.
Puisse être très vigilant et très voyant et qu'il puisse être aux aguets, que personne ne le trompe pas disant.
Hatua hiyo imeweza kupongezwa na mmojawapo wanufaika, huku wengine wakisema hatua hiyo imechukuliwa kisiasa ili kuwavuta wakazi kuwa nyuma ya wingi wa urais kwa uchaguzi wa Disemba 23. Unaendelea kusikiliza idhaa za Kiswahili kunako Star Extension Media. Administrator wa siasa na uzamini Kilila Kalunga Laurent amesema hali ya usalama katika vijiji vilioko kusini mwa tarafa kwa zaidi ya kilomita 100 na mji wa Kirungu inakwenda nafuu. Kilila amesema hayo baada ya kuvitembelea vijiji hivyo hususa Mwange, Musosa, Selembe, Pepa, Kilunga na Fube kwa shughuli za serikali kuhamasisha dhidi ya amani na uchaguzi unaosubiriwa mapema mwezi Disemba 23 mwaka huu. Akizungumza kwenye vyombo vya habari, Kilila aliendelea kutoa onyo kwa wakazi vijijini humo kuyashikilia maswali amani hasa wakati huu wa karibu na uchaguzi.
Ilikuwa ni kusensibiliser watu juu ya amani. Tuliwaambia wa raia ili wakubali na waelewe kama uchaguzi utafanyika bila shaka na mashini hii wanawaona, na kuambia kwamba wasifate masauti ya wale wafanya siasa wenye kutaka vurugu. Msosa mfano, watu wengi wameisha mia Zambia, na hivi tunatakiwa tufanye jitihada tupeleke taarifa hii pale province tuone namna gani ya kuomba serikali ya Zambia iturudishie watu wetu, kwa sababu migini yetu imekufa kwa ajili ya udanganyifu wa wafanya siasa wao. Kwa hiyo raia wa Moba, acheni kusikiliza na wafanya siasa wasiopenda amani. Hapana, tunawasi sote pamoja, tuungane, tushirikiane, sababu amani ni sisi wenyewe kuitafuta.
Wakati mito hiyo ikitolewa, wakazi katika vijiji vya Kala na Kalolo wanadaia viongozi wa serikali kwa wanajeshi wa serikali FARDC wamewakataza wakazi vijijini humo kuhamia shambani kwa shughuli za kilimo. Kwa wanajeshi wanasema wanaendesha kwa sasa operation ya kumkamata kiongozi mkuu wa wanamgambo Mutono. Lakini wakazi wa vijiji hivyo ambao wengi wao ni wakulima wanawataka viongozi wa serikali kutazama haraka swali hilo, la wakichelewa kulima mwezi huu Novemba ama mwezi Disemba litakuwa janga la njaa mwaka ujao. Uchumi na hali ya maisha ikiendelea kuwa ngumu wakati huu ndani mwa tarafa ya Moba, wakazi hujishughulisha na shughuli baina kadhaa kujipa kipato ili kujikwamua kimaisha. Hapa nimetembelea kibanda kimoja cha kutengeneza mafuta ya ngazi kiliyoko pembezoni mwa mji wa Kirungu, ambako nimezungumza na wakazi hawa kutoka shirika la Nyumbani Akajek wanaoshughulika na kazi ya kutoa mafuta ya ngazi. Mzee Katondwe Marcel amesema.
Katondo Marcel, unaweza kutufasiria kwa kile kitu kenye mnatumikisha pale wanaita nini?
Munyonga uko na nyonga ngazi, susi yetu ni kupata mafuta. Tunakamata ngazi tunapiga ngazi inaivya, ikishaivya tunamwanga mufimu munyonga. Tukisha mwanga munyonga tunaanza kusunguka. Tukishazunguka ile nani ile miti ya ndani inaanza kuponda ile ngazi. Tukishaponda ile ngazi mafuta inaanza kutoka, ndio wanaita pita mbele. Ile pita mbele ikiisha, ndio sasa tunamwaga amo maji. Tukishamwaga amo maji, nayo inapita ile maji ya kwanza ile mpaka maji inakuwa mwepesi, ndio tunaacha ile nzito yote tunamwanga mufi, na ndio tunapiga sasa. Ndio kuanza kushota mafuta.
Sasa ile kapita mbele njoo mafuta yenyewe au kuku kazi nyingine tena mtaifanya kwa ile kapita mbele?
Pita mbele ni mafuta moya nzuri, ukipenda kuinunua utainunua mubei ya juu.
Manake inaachana bei na ile ingine ya kapita nyuma.
Ndiyo. Kwa desturi pita mbele ni 1500 chupa.
Sasa hii kazi mnaifanya pale, mnaifanya kwa masaa ngapi ili mafuta itoke kwa mfano?
Kwa mfano tunaweza kufanya ngazi ikiivya na ikiwa kepesi, kama ngazi inaivya sana, tunaweza kufanya hata saa 3.
Yaani kwa siku mnaweza kupiga ngazi na kutosha mafuta hata mara tatu kwa siku au mara nne?
Haiwezekani, ni mara moja tu. Hii inapakia ndenga 6.
Ndenga 6.
Ndio kiri yake.
Ni kusema kazi iko nguvu sana, mweze tumika mara mbili au mara tatu kwa siku.
Tunaweza kutumika kukiwa shanje ya watu.
Aha.
Kama hivi sisi tunachoka, kama kuko kumkupiwa wengine kunaingia tena wengine. Tukijiweza tunaweza kunyonga mara mbili.
Mnaona kama hii kazi mnafanya inamifaidia, mnapata hela ya kutosha ili muweze kujenga maisha yenu?
Ndiyo tunaweza kujenga, lakini kwa kupata maisha inapenda kuongezwa.
Inapenda kuongezwa.
Sio maisha hii ni kazi.
Uchumi na maisha inakuwa ngumu ndani mwa tarafa ya Moba ni kutokana na kuwapo na hali mbaya ya siasa nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wa wakazi wamesema hilo na kuwatuhumu viongozi serikalini kushindwa kuboresha maisha ya wananchi wake nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hatimaye mvua kubwa ilionyesha hapo Jumatano mapema asubuhi imeacha maafa makubwa ya kuungua kwa vyombo vimoja vya redio baada ya radi kulipuka mara mbili mfululizo. Senta ya kompyuta kunako redio Marungu FM na emeteri ya runinga Moba FM na senta za kompyuta zimeungua na kufanya redio hizo kufunga mitambo yao hadi pale vifaa hivyo vitakaporekebishwa. Hadi sasa viongozi wa redio hizo wanaendelea kushughulikia ili kurejesha mitambo kama kawaida. Na hapa anathibitisha fundi mitambo kwenye redio Moba FM Emmanuel Majaliwa.
Vimeungwa na radi, umeungwa ordi moya, recepteur moya, radio tule tunapigaka nayo tu moya, machine ililungua moya, unité centrale ililungua moya. Unaenda kwani television kuko pane ya mete tena pili kumeweza kuungua maekra yote, yani unabakia maekra tatu ndio naonesha hii nyingine haionyeshi tena. Nimeweza kuungua ekra ine hapa bangine banatengeneza polepole. Naweza naelezea selo probleme, tutaanza tukwata mbele mbele, mawingu naanza tu tunaona inaanza kutinga vile, tunakata emetere vyote tunafunga njo biende biongoke.
Tunaweza kuambia nini raia wa tarafa ya Moba, wasikilizaji, wapendelevu wa redio?
Wasikate tamaa ya television, yote itaonesha tu.
Vyombo vya redio katika tarafa ya Moba vina mchango mkubwa kwa kutaarifu habari za diwani, taifa na kimataifa, tuseme kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha tangu mwaka wa 2006 hadi hivi sasa. Tarafa ya Moba inahesabu redio tatu na runinga moja kufikia hivi sasa. Na huo ni mwisho wa idhaa zetu za Kiswahili, na kwa kukamilisha uwapate na muktasari wake. Visa 505 vya maradhi ya kipindupindu vimetibiwa ambamo vifo 7 vimeorodheshwa toka mwezi Januari hadi mwezi huu Novemba kwa mujibu wa madaktari wa afya. Hali ya usalama inaendelea nafuu wakati huu karibu na uchaguzi katika vijiji vilioko kusini mwa tarafa ya Moba, amethibitisha administrator wa tarafa wa siasa na uzamini. Na vifaa muhimu katika redio za nyumbani, Radio Marungu FM na runinga Moba FM vimeungua baada ya radi mbili kulipuka mfululizo wakati ikinyesha mvua kubwa siku ya Jumatano mapema asubuhi. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager na wote waliosikiliza idhaa zetu za Kiswahili. Naitwa Isidoro Kashulwe, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.